Mgomo wa wauguzi ukiwa umeingia siku yake ya 102 hii leo kote nchini. Kaunti ya Trans-Nzoia, wauguzi wameapa kutorejea kazini hadi pale matakwa yao ya nyongeza ya mishahara yatakapotimizwa. Mwanahabari Cecilia Wakesho na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Tunaanza katika kaunti ya Nakuru ambapo jopo lililobuniwa na serikali ya kaunti hiyo kuangazia changamoto zinazokumba sekta ya afya limebaini kwamba ukosefu wa uuguzi, vifaa na hata mahali pa kutupa taka ni baadhi ya masuala muhimu yanayofaa kuangaziwa ili kuimarisha huduma za afya kwenye takriban vituo 140 katika kaunti hiyo.
There is a staff shortage in general, although we observe that in some facilities, staffing is adequate compared to others.
Huko Trans-Nzoia hali kwenye sekta ya afya ikiendelea kudorora, huku wauguzi wakiapa kamwe hawatarejea kazini licha ya kile walichosema ni vitisho vya kuwakandamiza kutoka kwa serikali ya kaunti sawa na ile ya kitaifa.
Let them sign the CBA to improve the conditions and the terms of service of the nurses. The nurses have labored for long and now punda imechoka. Punda
Who are joining for the first time.
Kwengineko katika kaunti ya Kwale, gavana wa sasa Salim Mvurya na spika wa bunge la kaunti hiyo Sami Ruwa wamezika kando tofauti zao za kisiasa na kuapa kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya wananchi.
We should all strive to remain independent as a county so that we are able to challenge undue political euphoria.
Tunajua kwamba pande zote mbili kunao mirengo na vyama vitakuwa na usemi mchache kuhusu vile utendaji kazi unafanyika, lakini tutahakikisha mbali na ile mirengo yetu, sheria itatuongoza ili Mkwale apate huduma.
Ruwa alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Kwale kupitia tiketi huru ila akabwagwa na gavana Salim Mvurya.
You to behold with your abundant favor.
Cecilia Wakesho, KTN Leo.